Habari zenu wote wanachama wa channel ya Richstar na wote mnaonitazama kupitia channel hii ambayo inatoa mafundisho kama kawaida ya graphics design na vitu vingine. Tunakuwa tukigawana techniques na information mbalimbali zinazohusiana na graphics design na mambo mengine ya technology. So leo nitaonyesha ni jinsi gani unavyoweza uka recreate au uka design logo ya, kuna logo inaitwa ya Google for nani photo icons. Niliona nikaipenda, nikasema ngoja nijaribu ku recreate kutumia Adobe Illustrator, lakini nitakavyokuwa na recreate ina maana zile procedure ambazo nazipita zitakupa wewe nani, zitakubrush au zitakufanya na wewe baadaye ufanye logo yako au utengeneze logo yako katika njia zilizo sahihi. Kwa hiyo nitatumia hii, nitaidesign hii logo, lakini lengo kubwa kabisa ni kukupa ule mwongozo ambao watu wengi au ma designers ambao ni ma professional wamekuwa wakizitumia katika ku design. So bila kupoteza muda nitaenda start new project. Kisha start new project, nitaenda web. Kisha web, nitaweka dimension zangu ambapo hapa nitaweka 1000 pixel na hapa 1000 pixel, nitaweka create. Baada ya kuweka create, kitu cha pili kinachofuata ni kuanza kufanya color collecting color, yani una collect color, rangi ambazo utakuwa unazitumia basi inabidi uzikusanye kwanza. Kwa rangi zangu nitakazotumia, nitatumia hii notepad. Kuna rangi hapa nimeziandika, rangi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ni rangi kama 8, lakini hapo nimeziweka tu hizo saba kwa sababu nyingine zipo. Kwa hiyo nitachora vibox hapa, nitachora vibox vidogo vidogo, 2, 3, unaona. Kwa hiyo nitavi copy afu nitavipaste, nitavishusha chini hapo. Nitaanza na kibox cha kwanza, nitaviselect vyote kwanza, afu nitatoa stroke kwa maana visiwe na stroke. Okay, rangi ya kwanza nitaenda kwenye new. Nikishaenda new sasa nitachukua hii notepad yangu, nitaanza kuandika hizi namba kwa kwenye R nitapaste hii. Okay. Kwenye G 75, kwenye B 57. Kwa hapa 57, hapa 75. Kwa hiyo itakuwa ni rangi hiyo hapo. Utaweka okay. So baada ya sasa kukusanya rangi zetu, hatua inayofuata sasa ni kuanza kuchora shape ambazo rangi zetu zitakuwa zinaingia mle. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, nitachora shape kama hivi. Okay, nitaweka rangi yoyote tu kwanza. Baada ya kuiweka hapa, nitazoom kwanza. Okay, nitaiweka shape hapo, nitaenda hivi, nitachora hapa mstari, nitaishusha chini, nitaiweka nihakikishe imekaa katika kona na kona. Okay, baada hapo nitaishika hii shape, nitaenda transform reflect. Nitaenda transform reflect, nita preview, nitaona it's okay, afu nitabonyeza copy. Kwa hiyo zitakuwa zipo mbili. Okay. So baada ya kuwa ziko mbili, nitaenda object Path, divide. Oh, kabla huja divide hakikisha nayo imekaa kwenye kona, kona na kona. Okay, nitaenda object, nitaenda path, divide object below, na hii nayo nitaiselect object, path, divide object below. Okay, so baada ya kudivide object below, nitaselect hii point shape ya juu hii, nitabonyeza delete. Baada ya kubonyeza delete, nitaziselect shape zote hizi, umeona. Afu nitaenda kwenye Windows. Nikienda kwenye Windows kuna sehemu inaitwa Pathfinder, nitakliki. Baada ya kukliki, nitaenda hapa imeandika, inakwambia click to compound to add, ina maana zinakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nitaichukua nitaidock hapa. Okay, so baada ya kuikaa hapa, hatua inayofuata ni kuanza kuirotate. Kwa hiyo nitaenda transform, nikienda transform nitaenda rotate. Okay, nitaenda rotate, nitaenda nyuzi 45, kwa hiyo nitaandika 45, nitaweka okay. Haya, nitabonyeza control D, Z kwanza, control D, undo, manake ni copy na kupaste. Kwa nayo nitaichukua nitaiweka hivi sambamba, nitaenda transform, nitaenda rotate. Okay, nitaanza kuirotate nayo, nitaenda mpaka nyuzi 90, nitaweka okay. Haya, zoom, hakikisha zimekaa sambamba. Kwa kitakuwa kitu kama hiki, lakini ngoja tu zoom tuangalie sehemu ambazo imezidi kidogo, tuweke sawa. Hapa ipo sawa, hapa ipo sawa, hapa ipo sawa. Kwa nitabonyeza save, nita zoom out, fit on screen. So baada ya kubonyeza hivyo, nitaziselect zote. Baada ya kuselect zote, nitaenda kwenye Pathfinder. Baada ya kwenda kwenye Pathfinder, nitabonyeza hii kujoin shape zote Kitu kimoja. Kwa kama hapa unavyoona zile shape tulizozirotate zote zimekuwa ni kitu kimoja kama unavyoona hivyo. So hatua inayofuata nyingine ni kuchora shape nyingine ambayo itakuwa ni star tool. Kwa nikienda kwenye star tool nita click na nita hold afu nitaachia kwenye screen. So utaweka 20 afu kwenye second radius utaweka 8, utaweka okay. Baada ya hapo nita zoom out, fit on screen. Kwa hiyo hii nita scale, nitabadilisha rangi, nitaweka nyeupe, nitaishikilia, nitaiweka hapa. Kwa nita select, nita arrange vizuri, nitabonyeza hapa align center, align center. Okay. Baada ya ku align center kila kitu, nitaanza kuigawa sasa hii. Nitachora mstari hivi, nitazoom kuhakikisha nimeweka mstari sehemu sahihi. Delete kwanza, nita select hizi, nitaenda kwenye neno Pathfinder. Nikienda kwenye Pathfinder sasa hivi nitaweka hapa, kwa maana hapa katikati nimetengeneza tobo. Kwa maana hiyo nikishatengeneza tobo inakuwa ni rahisi mimi kukata. Kwa nitabonyeza hapo, nimeshikilia shift, nitaupandisha juu kidogo mstari. Okay. Nitaenda object, path, divide object below. Nitaenda huko nako nitachora mstari. So baada ya hapo sasa kugawanya gawanya hivi vipande vipande, tukapata kila kipande chake. Ina maana kinachofuata ni ku assign rangi. Rangi ya kwanza nitakayoweka ni nyekundu, lakini kabla sija assign color inabidi tuendelee kudivide, kwa maana nitapiga mstari hapa hivi, Nitaenda object, nitaenda path, nitaenda divide object below, nitaenda nitapiga mstari hivi tena, nitaenda object, path, divide object below. Okay, nitaenda nita save. Baada ya hapo sasa nitaanza kuselect color. Kumbuka rangi ya kwanza nimekuambia ni nyekundu ambayo tuliassign mwanzo. Okay. Rangi ya pili ni orange orange tuliassign mwanzo ambayo ni hii. Okay. Rangi inayofuata ni ya njano ambayo tuliassign ni hii. Rangi inayofuata ni kijani, dark green, ambayo ni hii. Rangi inayofuata sasa hapa na watu kuseparate vizuri, kuna sehemu kuna kama muunganiko hapa, ngoja niende, kuna muunganiko kwa nitachora line yangu hapa hivi, nitashikilia hii hivi, itakuwa hivi, nitaenda object path, divide object below, kwa nitakuwa na blue bado nitaweka hivi hapo, nita double click, nitaweka hapo hivyo, object path, divide object below, tenda fit on screen. Okay, nitaiclick hii, rangi inayofuata ni green, hii hapa. Oh no, sio, ni hii hapa hii ya. Baada ya hapo, rangi inayofuata hapa ni dark blue kama tulivyo assign mwanzo, ambayo ni hii. Hii inayofuata ni light blue ambayo ni hii, na rangi ya mwisho kabisa ni hii hapa. So nadhani hapo utakuwa umenielewa. Unaweza nawe ukajaribu kufanya hii logo, lakini hii logo ni ya kampuni ya Google. Nilipenda jinsi ilivyokuwa imedesigniwa, nikapenda na mimi nionyeshe Ni jinsi gani ambavyo imekuwa imedesigniwa ili tuwe tume nani tunaenda sambamba. Kwa hiyo labda nitaongezea vitu viwili vitatu hapa, nitaweka background yangu.